Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo ameingilia kati mkwamo wa kuwalipa fidia wananchi ambao wanapisha mradi wa ujenzi wa gridi ya taifa kutoka mkoa wa Tabora hadi mkoa wa Katavi ambao wanadai zaidi ya bilioni 2, hali inayosababisha mradi huo kusuasua na kutoendelea kwa kasi. Amesema hayo alipotembelea sehemu ya kupooza umeme huo wa gridi ya taifa katika kituo cha Mlele na kukuta kazi hiyo inaendelea vizuri, huku maafisa kutoka TANESCO wanaosimamia mradi huo wakiomba asaidie kusukuma fedha hizo zitoke Wizara ya Fedha, kwani taratibu zote zimeshafanyika.
Katavi mpaka mkoa wa Tabora kuna jumla ya kilomita 383, ambapo kwenye upande wa transmission line mkandarasi ambaye anajenga line ni ATD, kampuni tanzu ya TANESCO inayoitwa ETDCO. Kwa upande wa kutoka Tabora mpaka Katavi kuna jumla ya vituo vya kupozea umeme vitatu. Kituo cha kupozea umeme cha Ipole, ambapo katika kituo cha kupozea umeme cha Ipole tutainstall transformer yenye uwezo wa 15 megawatt, 15 MVA. Lakini pia tutakuwa tuna kituo hapa tuliposimama, kituo cha Inyonga, ambapo hapa tutainstall transformer yenye uwezo wa 15 megawatt, megavoltage. Lakini pia tutakuwa tuna kituo cha Mpanda, ambapo kituo cha Mpanda pale tutainstall transformer yenye uwezo wa 35 MVA. Kwa upande wa utekelezaji wa mradi wa transmission line hadi tunapoongea sasa umefika asilimia 40 ya utekelezaji wake, na tunatarajia kufika mwezi wa sita mwakani, mwaka 2024 mradi utakuwa umekamilika. Hiyo inaenda sambamba na upande wa vituo vya kupozea umeme ambapo vyote vitatu kutoka kituo ambacho kipo mkoa wa Tabora, kituo cha Ipole, kituo hichi kilichosimama cha Inyonga pamoja na kituo cha Mpanda. Lakini changamoto kubwa ambayo tuna face kwenye mradi huu, changamoto ya kubwa ambayo iliyopo ni ukamilishaji wa fidia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, line inatoka Tabora kuelekea Mpanda, jumla ya kilomita 383. Kipande cha kutoka Tabora, manispaa ya Tabora mpaka Sikonge kina jumla ya kilomita 109, ambapo pale valuation ilishakwisha kufanyika, na jumla ya fidia ambayo inatakiwa kulipwa pale ni bilioni 2.2. Na hiyo fidia malipo yameshakwisha kufika Wizara ya Fedha, tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu ili wananchi waweze kulipwa. Na tunawashukuru sana wananchi, tulikuwa tunapita kwa kushirikiana na wabunge kuongea nao wananchi na kuwaeleza umuhimu wa huu mradi. Wananchi, kuna baadhi ya wananchi walikuwa wanatuelewa, wanaturuhusu tuendelee na kazi wakati wanasubiria malipo, lakini kuna wengine walikuwa wanagoma, lakini pia kuna wengine line inapita kwenye nyumba, kwa hiyo hawezi akakuruhusu yeye akawezi akapata sehemu ya kuishi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hizo bilioni 2.2 ambazo zinatoka Tabora kwenda Sikonge, lakini pia kwa kutoka hapa kuna wilaya ya Nsimbo, kuna manispaa ya Nsimbo, wilaya ya Nsimbo tuna kilomita kama 27 line yetu inapita, kuna milioni 154 ya fidia, na yenyewe bado hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo changamoto kubwa kwenye mradi huu ni malipo ya fidia. Kwa utekelezaji wa mradi wa transmission line upo katika asilimia 40, lakini kwa upande wa substation tuko asilimia 55. Na kwa timeline yetu tulionayo tuna uhakika tutakamilisha ndani ya muda huo.
Dokumenti zote zipo tayari, tayari zishafanyiwa. Hiyo eneo la Nsimbo tayari ripoti iko kwa Chief Valuer, tuseme mthamini mkuu, na hizo za Tabora mpaka Sikonge tayari dokumenti zipo Wizara ya Fedha kwa ajili sasa kupata hizo pesa wananchi walipo. Na kama ulivyoongea Mheshimiwa Katibu Mkuu, tayari wizara yetu inafuatilia na imetuambia kabisa ndani ya mwezi huu ikifika tarehe 15 mambo yote ya fidia yatakuwa yapo tayari, kwa sababu mnafahamu waziri wetu sasa hivi ni mtu mkubwa, ana cheo kikubwa. Kwa hiyo najua akienda pale Wizara ya Fedha wataweka kalamu zote chini, wataendelea sasa kumsikiliza.
Hili la fidia, mimi nikirudi Dar es Salaam nitakaa Dodoma, nitakaa na pande zote zinazohusika na hiyo fidia. Kwa kuanza na wizara husika ya nishati, tutakaa na wizara ya fedha, ili tutakaa na wizara ya ardhi ambayo ndio wana chief valuer, ili watuambie wapi pamekwama, wapi panaendaje na nini kifanyike ili tusukume swala la fidia mwezi huu wa 10 liwe historia. Tubakie kuhangaika na ujenzi wa laini ya umeme. Na laini ya umeme, nyinyi mnajua kuna sehemu inapita kwenye maeneo oevu.
Wakati huu uwe ndio wakati mwafaka wa kuanza kujenga nguzo, kusimamisha nguzo kwenye maeneo yale oevu yenye maji maji, ili wakati wa masika mvua ikiwa inanyesha shughuli zisisimame. Nyinyi ETDCO tunategemea nyinyi muwe na ufanisi kuliko taasisi yoyote kwenye nchi hii, kwa sababu nyinyi ni sehemu ya taasisi mama ya usambazaji na utoaji huduma ya umeme nchini. Sawa? Tumeelewana? Hatutegemei nyinyi kusuasua, nyinyi kuwa na kikwazo cha kuwafanya yale malengo ambayo serikali hii ya Rais Samia Suluhu Hassan imeyaweka kutimia. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana, libebeni hili, lifanyeni kwa bidii kubwa ili kutafsiri kile ambacho tunakitamka kwa wananchi kwa vitendo. Tukifungua na kuleta umeme kwa wana Katavi, ninaamini mchango wa Katavi kwenye pato na uchumi wa nchi hii utakwenda maradufu.